Mi naitwa Wycliffe Otieno, naishi huku na huku ndio nafanya biashara yangu. Mi mtu wa bodaboda. Hii barabara tusaidie juu every week unaenda garage kufanya service ya pikipiki. Pesa yenye unafaa usave unaenda nayo service. Tutalea watoto ama tutaenda service? Na MCA anaishi huku, sasa amehama anaishi Karen. Wakati wa election anakuja huku ati oh, mimi naishi huku. Sisi watoto, sisi watoto, si ni watu wazima. Ututengenezee barabara juu sasa nyuma tutengenezea barabara hii ndio benefit yenye tunaona kwako. Inafaa tuletee maji fresh, barabara steam ikue, sewer line yekwe. Si kila saa watoto tunafaa tu focus na kazi, tuna focus na kutoa watoto kwa mtaro. Hiyo ni kazi yetu. Kazi yetu tunafaa tuangalie venye tuna survive, si kusaidia watoto. Ikifika wakati wa election unakuja na 500 500, ati oh, tano tena, tano tena, ujinga. Na hakuna kenye umefanya. Umekaa 30 over 38 na kuna kenye umetusaidia. Maji ni ya chumvi, barabara kuna. Kama barabara kuna, utuletee ndizi tupande, tutavuna ndizi ama tutavuna mahindi. Sahii ni swimming pool kila mahali, ukitoka Shooters hadi huku hadi unachoka. Customer akikwambia unipeleke Naivas unashindwa nitapita wapi. Sahii amejitengenezea barabara yake kutoka juu Astral hadi kwake amefunga, huwezi pita, ameka blocks. Sasa inamaanisha sisi si watu tunafaa tutumie mbaya, si tunafaa tutumie hii. Ye ni yako na yake personal, anatusaidia na nini? Hatujapeleka hapo akule, atusaidie juu si wote hatuwezi fika hapo, si wote hatuwezi fika hapo, ndio maana tulimchagua. One more lap. Kama kuna tunataka MCA mwingine sahii, raia ikifika hivyo msaa kuna Kenya anafanya aende hivyo, apange vitu zake aende home. Sahii anajenga project yake huko, si tunateseka hapa juu ya barabara, sisi watoto. Asanteni.
Julius Onyango, mimi ni mkaaji hapa Mihango. Kwa hii barabara tangu nilisikia historia yake tangu 1992 kuna contractor alipatiwa barabara inaitwa Nyoro. Tumepata hii barabara ikiwa mbaya hadi wa leo. Sasa zaidi juzi the former president Uhuru Kenyatta akiguzia itengenezwe, Nyoro alikuja hapo akifikisha hii barabara pale kwa kona kuguzaguza juu juu. Hii barabara imekuwa hivi tangu nijue. Maji imekuwa imetusumbua hapa. Last year tulikuwa na drainage hapa. We have a poor drainage from nini kutoka kwa nini kiwanja ya jeshi. Maji karibu ilibomolewa manyumba hapa sana sana Medina. Maji inatoka huko kwa kiwanja jeshi kwa kuna drainage mzuri kwa hii barabara inaingia kwa manyumba. Manyumba zilibomolewa na maji hapa. Tafadhali Babu Owino, hii barabara ni barabara kuu, ni Babu Owino na Sakaja ndio naweza ongelea na MCA hapa Kados. Tafadhali muangalie barabara, msidanganye watu. Ikifika wakati wa campaign mnakuja mnatuhonga hapa pesa, mnajifanya mnatengeneza barabara.
Kwa majina yangu naitwa Michael Njoroge. Mimi ni mkaazi wa hapa Utawala Mihango. Mimi nilikuja hapa the year 2014. Na hii the year 2014 hii barabara bado ilikuwa inaundwa. Na hii barabara imeundwa miaka mingi zaidi. Na hii barabara imeundwa na Nyoro Construction. Na huyu Nyoro Construction alikuwa na wafanyikazi watano peke yake kwa hii barabara. Hao ndio wamepanga hizi mawe. Hizi mawe ziko kwa hii barabara. Kusema ukweli, kwa kupanga barabara mawe alipanga vizuri. Lakini kuwekelea lami aliwekelea layer moja moja tu peke yake. Pande ya drainage ni poor. Alikujaga drainage atengenezi vizuri, haiweki ikiwe deeper venye inastahili. Na ukiangalia kusema ukweli, barabara ni barabara kubwa na inatumika na magari mingi sana, especially marori zenye zinatoka Kware zimekuwa hizo ndio zinakuwaga zina occupy hii barabara. Na yeye kama Nyoro Construction ndio akitengeneza hii barabara, ni kama alikuwa ameconsider hiyo maneno ya hii barabara ni ya marori kubwa, so aliweka mawe ile ya mchongo yenye haiyeyuki. Hapo tunaweza kumwambia alifanya vizuri, but hakumaliza kazi yake venye inastahili, kwa sababu hii barabara angeweka lami angalau layer kubwa, Ama layer mbili ya lami. Na kila mahali tukiendea MCA, MCA anatuambiaga, "Oh, barabara sijui ni ya national government, sijui mara si yake, mara hata tengeneza." Hapa tumekuwa na hiyo shida sana. Huyu mheshimiwa Kadosi, yeye saizi ako kwa serikali, anafaa kuwa ameamua kututengenezea hii barabara. Aite Sakaja. Sakaja ni mtu wa vitendo, tunamwamini. Na hii barabara imeharibika kutoka Shooters hadi all the way mpaka Kayole. It's around 4 kilometers. Na hiyo 4 kilometers ni kidogo sana kwa serikali hii na zile manyumba zenye zimejaa hapa na ile ushuru tunatoa hapa. 4 kilometers si kitu ya kukaa miaka nenda miaka rudi, ati tunagojea ati sijui mara MP sijui mara nani. Sisi tunaomba hii barabara, it's only 4 kilometers. Jamani, tutengenezee barabara hii. Gari hata every time ni 24 hours hii, na bado mashimo.
Kwa majina naitwa Gabriel. Mimi ni mfanyabiashara wa tunatumia hii barabara ya Kigwathi Road. Hii barabara inaitwa Kigwathi Road. Na for sure hii barabara imekuwa mbaya sana na inatuharibia magari. Hii barabara imekuwa ikitengenezwa miaka mingi sana. Tangu nikisomea, nimesomea hapa Kayole 1. Barabara bado imekuwa ikitengenezwa. Mpaka saa hii tumepata watoto, bado barabara inatengenezwa. Kwani tunashindwa huyu contractor ni kazi gani anafanyaga hapa? Ona venye barabara inakaa. Tunakuja tunamwagiwa mawe hapa, tunaambiwa tusijaribu kuweka hizo mawe kwa barabara. Kwa nini? Gari zetu ndio zinaharibika, si ndio tunaumia tukienda garage.
Hii barabara inaserve watu wangapi? Ni area gani, inatoshanaje? Ina from where to where?
Hii barabara ina serve from Shooters, that is bypass, hapo kwa AP mpaka Kangundo Road. This is a link road from Shooters to Kangundo Road. So this is a main road. Na hii barabara iko very busy. Hata tunashindwa wanatengeneza nini, ni nini wanatengeneza? Kama wameshindwa watuambie. Sisi ni Wakenya, tunalipa tax, tunaumia. Gari zetu zinaumia, abiria wanaumia. Hapa hata ukiitiwa mama anaenda maternity, uwezi, atazalia kwa barabara. Uwezi, mgonjwa uwezi mpeleka hospitali. Hizi road ndio zinatuharibia barabara. Ile barabara mzuri huko wameweka mamawe huko, uwezi pita. Uwezi.
Labda mngeomba serikali nini na representative wenu?
Representative wetu tunamwambia tafadhali tutengenezee barabara. Tumekuchagua hapo kwa sababu ya hiyo kazi, si kazi ingine. Hiyo ndio imefanya tukuweke hapo.
Je, biashara pia imeathirika kivi?
Biashara imeathirika sana sana, kwa sababu kila saa unakuta hakuna magari, ziko garage, ziko garage kila saa.
Magari zimeharibika. We kama mwanabiashara umepeleka gari garage mara ngapi?
Hata siwezi, kila wiki naenda mara tatu ama mbili, mara tatu ama mbili. Na
Madhara ni shimo inaingia kwa shimo inaharibika.
hizi mashimo zinatumalizia shock, zinatumalizia bushes, hakuna kitu, taya zinakatwa ni mawe kila saa. Na tafadhali wakianza kutengeneza hii barabara watuwekee stage. From Shooters to Mihango to Kayole, hii barabara ina stage. Na hii barabara kitu inaharibu ni drainage. This drainage is very poor. Wanaweka mtaro ni kama ya kupanda viazi hapa.
Kwa majina ni Ian Juma. Watu wa Mihango wameumia sana kulingana na hii barabara inaitwa Kigwathi Road. It's a 20